Mboya pia ako kwa Empire. Ako kwa hii Empire wenye.
Sasa unamaanisha mimi na Mboya tumechanganyikiwa? Hivyo ndivyo unajaribu kumaanisha?
Mmechanganya juu kama unaanza kuongea umetwitter, mimi nimekuja kushoot na nataka ni shoot story yako Kitui.
Nikuulize, kwani KRG amekulipa pesa ngapi kuja hapa kuingilia interview yangu?
Ah, KRG ni international artist, unaanza kuongea vibaya juu yake.
I know, of course, because KRG hana miss. Wewe unaona ni KRG anafanya nini?
Okay, tuko hapa na Trudy the actress, eh? Trudy Kitui. Sasa Trudy, uko fiti?
Poa sana. Niko fiti.
Unakaa poa, eh?
Thanks.
Empire Group Media.
Yeah.
Empire, unafanya Empire Group Media ama we ni chairman?
Niko Empire. Actually, thank you so much for Empire Group. Yeah, ni kampuni fulani hapo noma sana. Now I'm working with them. Yeah.
Life iko aje huku nje?
Life iko poa. Yeah.
Tunakaa tunaona wewe ni kaa unga ijapanda kwako.
Kwa nini?
Wewe umenona tu.
Ai, Martin Dean. Sawa, nashukuru.
Ehe. So hebu tuambie kwanza kabisa, how is content creation taking?
So far content creation kwangu iko sawa and I thank God for that. Yeah, naona inanipeleka fiti. Yeah.
Hii content creation, like maybe the worst part of content creation you've faced.
The worst part ni rejection pale unapata umeenda kushoot content, unaona ni yani, unapata mtu anakuambia ufai kuwa hapo, unaona vitu kama hizo, like kuna wenye wanaona wako juu uko chini, so vitu kama hizo, madharau, yeah, nimeface vitu kama hizo mob sana, yeah.
Zina happen. Kabisa.
But currently numbers zako zinashoot sana. How do you feel about it?
I feel so good and I thank God for that. By the way, it's all about God na kujituma. Yeah.
Kabisa. Hebu tukirudi pale kwa content creation, eh? Umefanya content pale na tunaona, by the way, kwa wale wamjui, this are content creator Trudy Kitui pale ukisearch Trudy Kitui utampata pale. Tukirudi tu pale kwa content creation, eh? Kuna maybe challenges unapitia pale, maybe mtu anakukatia vitu kama hizo ama anaingia inbox yako, like those kind of things.
He, kwanza niko sasa nataka kuaddress kitu. I want to address something, guys, and that's why I'm here. First of all, kuna wasanii huku nje, kuna wasanii wengi sana they are doing, I don't know how to put it, lakini kwanza nataka kuanza na KRG. I hope mnajua KRG.
KRG.
Huyu KRG nataka kumpasha leo na kama anaona hii video aone hii video. Nataka kumpasha by the way. KRG ni ule mse mwenye unajua huyu mse anakuanga na mbwembwe mingi sana na hajielewi. Unaona kama kuna of all the wasanii wenye najua wenye wanaimba sana huku nje, KRG hana mistari. Hata mwende tu mumwambie nimesema KRG hajui kuimba, KRG hajui anything. Yani KRG ni ule mse mwenye anafaa kurudi class, unaelewa? Huyu mse ako na mbwembwe mingi sana, alafu ni ule mse amekuwa ameshinda inbox yangu every time, every time. By the way, I want to hii story lazima ishie hapo. Mimi sitaki mambo mingi na KRG.
Ngoja, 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 story mingi za KRG ke. Kwa hiyo umekuja kupiga story ya Trudy ama unapiga story za KRG?
By the way, hii ni interview yangu.
Umetuita tupige interview. Ni sawa, ni yako, ni interview yako.
Si ni hii ni interview.
We, sijui mzime hizi vitu.
Hii ni interview yangu, wewe unaingililia wapi?
Ah, KRG, KRG aja.
Mimi nimekuja ku address. Mimi nimekuja ku address.
Una address KRG ama una address media?
Of course na address KRG. KRG, wewe nikuulize, wewe ni song gani ya KRG unajua? Alafu nikuulize, ni lini KRG alitoa song?
Ah ah, wacha nikwambie KRG saizi anang'ang'ana ku ndio huyu KRG hapa. Anang'ang'ana ku unajua kama kuna mtu anapiga kipindi ya maana kabisa hii Kenya ni KRG.
Hakuna
Ah, si ngoja. Hii si ni song KRG anatoa saizi mpya. Jana ame shoot the whole night. Angalia hii ni ngoma alikuwa na shoot jana.
Sawa. Hii interview ilikuwa yangu.
Hii ni ngoma alikuwa.
Hii interview ilikuwa yangu, Dean.
Ah ah. Cheki. Cheki, hatutaongea juu ya KRG hapa.
Tafadhali mimi wacha ni address KRG because I'm here to address him, by the way. KRG ni Sikiza, okay, of course I'm doing my own content, but I'm here to Hebu toka hapa kwanza mimi nimalizie.
Address, talk about Empire. Kwani ngoja, uliwacha kufanya content ukaanza kufanyia Empire? Na Empire inachukuanga makuak peke yake. Ah ah, ni poa nauliza tu juu huyu msichana amechukuliwa na Empire, si ndio? Mboya, kuna yule jamaa anakuanga amechanganyikiwa anaitwa Mboya.
Vincent Mboya.
Eh, Mboya pia ako kwa Empire. Ako kwa hii Empire wenye.
Sasa unamaanisha mimi na Mboya tumechanganyikiwa? Hivyo ndivyo unajaribu kumaanisha?
Mmechanganya juu kama unaanza kuongea umetwitter, mimi nimekuja kushoot na nataka ni shoot story yako Kitui.
Nikuulize, kwani KRG amekulipa pesa ngapi kuja hapa kuingilia interview yangu?
Ah, KRG ni international artist, unaanza kuongea vibaya juu yake.
I know, of course, because KRG hana miss. Wewe unaona ni KRG anafanya nini? Anyway, guys, mimi
Cheki. Ah, ngoja, ngoja. As much as ulikuwa umetuita hapa hivi, tupige kipindi tufanye nini? Auta ongea juu yako. Ongea juu ya kina Jovial, si uonge haya. Willy Paul vile ana misbehave kwako.
Sikia, sikia, sikia.
Sikia nikuambie, kwanza mimi niko hapa kutetea girl child. Huyu KRG kwanza naonanga mademu hawawezi kuimba. Unaona watu kama Nadia,
Hapana.
Don, nilikuwa
Ah ah.
watu kama Nadia, watu kama Jovial
naona wache Trudy amalize kwanza.
Ah ah, zi hamtanipatia time, mtanipatia time siku ingine.
wanaimba sana kushinda huyo KRG. Hakuna time, hii interview ilikuwa
Mimi sitaki time.
Si wacha
yangu. Interview ilikuwa yangu.
Tumalize na Trudy
tumalize.
Ah ah, sikia, sikia,
kwanza.
Unaweza simama tu hapo uta address.
sikia, sikia. Hapana, natoka, natoka.
Trudy akishamaliza.
Mimi msiniweke kwa channel zenyu.
Okay, wa address.
Sikia. KRG ni international artist, hatustahili kuwa tunamwongelelea hapa. Ongea juu ya kina Willy Paul, watu wamechanganyikiwa. Sasa Willy Paul na wewe unataka kuongea juu ya girl child.
Na sasa Willy Paul na yeye pia ni wimbo gani anaimba?
Ngoja, ngoja.
Hata leave alone hata Willy Paul, heri hata Bahati.
Ni sawa, bas, bas, bas. Hata unaongea.
Willy Paul hata hakuna kitu anaimba.
Sasa hapo unaongea, hapo naweza kusaidia lakini
KRG sasa hata ndo mbaya. Willy Paul, KRG wote wako the same WhatsApp group.
mumekata.
Unaona? Wako the same WhatsApp group.
Unasikia? Ngoja, ngoja nikwambie. Willy Paul afadhali. Wachana na KRG. KRG saizi anang'ang'ana kuwatolea mangoma international, nyinyi mnang'ang'ana tu kuanza kuongea juu yake.
We hebu
Ongea juu ya Willy Paul vile ana kati ya kina Jovial mtandaoni. Willy Paul anastahili kupeleka hospitali. Hata hiyo ndio unastahili kuwa unaongea saizi.
mi kwanza niko hapa kutetea kina Gacha, Jovial, Nadia, nani, KRG.
But
Mimi
Mpe tu time, mpe
haya, sikiza, sikiza.
ngoja KRG, hapana, hapana.
tu time.
Hii interview ilikuwa yangu.
Mpe tu time umalize.
Hii interview ilikuwa yangu, haikuwa yake.
Kwani umelipwa ngapi uongee juu ya nani?
Wewe umelipwa ngapi na KRG?
Juu ya KRG.
Wewe umelipwa ngapi na KRG kuja kumtetea?
KRG ni boys wangu.
I have my own right kuongea.
Ni boys wangu na una vile anang'ang'ana kutengeneza industry.
But hakuna venye atakuja kudharau hapo madem anasema ati kina Nadia kina nani hawajui kuimba. The same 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 thing, the same same thing yenye Willy Paul anafanya. Unaona? Hao watu wote, hao watu wote.
KRG na Willy Paul nani anadharau nini?
Nikuulize, hata hakuna msanii anaweza toka huko majuu wapi akuja afanye collab na KRG because hakuna kitu ako nayo, ni mbwembwe tu, hata pesa hana.
Unaweza endelea tu kwa address.
Yeah, so guys,
Ngoja msinilenge hivyo by the way. Hii story hii.
okay, tuendelee na interview yangu.
Awacha tu address alafu tutakupea time yako address.
Wacha Trudy amalize pia.
Yeah, so as I was saying, nilikuwa na address KRG.
Na usiongee juu ya KRG.
KRG ndo naongelelea right now. Na KRG, if you will watch this video, ebu wache uende ukae class ufunzwe, uende ufunzwe kuimba, uachane na wasanii wengine, especially uachane na Nadia, uachane na Jovial.
Usiongee juu ya KRG. Tunakosana na wewe Trudy. Trudy, sikia, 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 sikia. Sikia, sikia.
Muende mkae chini, kama ni kuandikiwa songs uandikiwe. KRG, I'm talking to you.
Hebu nikuulize Trudy, eh?
Cheki ngoja.
Uko na vita gani na KRG? Maybe vita yenyu imeanzia aje?
Huyu ni kama amelipwa huyu.
Mimi by the way, mimi sina vita sana na KRG.
Ama ulikuwa uwekwe kwa song.
Nataka tu kumwambia KRG hajui kuimba.
Nimeenda.
Unajua niliona wakati KRG akisema ati oh mademu hawajui kuimba, oh sijui ako na pesa, oh sijui nini.
Cheki. Ngoja.
But mimi heri nikuwe chawa wa Nadia ama nikuwe chawa wa Jovial because hakuna story na kulipwa.
Sasa unaona huyu amelipwa huyu, umelipwa kukua chawa, umelipwa.
Mimi naongelea girl child. Unajua, sikia nikwambie Don, ma girl child wanadharauliwa sana.
Umetumwa na nani?
Hakuna mtu amenituma.
Umetumwa basi.
Mimi najiongelelea. Najiongelelea. So guys, naongea hii story na KRG, where you are ikufikie. Ukae chini uende ufunzwe kuimba. Uachane na girl child. Hata kama Nadia ama Jovial hawezi ongea, me I'm talking on behalf of them. These guys are doing amazing. Hata ukicompare music za Nadia, ucompare music za Jovial na KRG, KRG hakuna kitu anajua. Unaona? That's why I'm here. Imfikie.
Lakini ongea hata juu ya Willy Paul. Willy Paul ndio mtu ana future. Unaongea juu ya KRG. KRG anasaidia industry.
Sasa unaongelelea.
Ni wasanii wangapi unaona na
Mi najua ni kwa nini naongelea KRG kwa sababu anadharau madem na KRG mwenyewe hajui kuimba. Unaona? Hakuna kitu anajua. Wewe nikuuliza ni song gani uliona ya KRG akari?
wewe ni mtu wa media. Wewe ni mtu wa media.
I know that's why niko hapa. Nataka kuongelea watu wa media na naongelelea girl childs wote.
Haya, wacha nikuulize kati ya KRG na Bahati nani msanii?
Of course Bahati. KRG ni msanii wa wapi?
Haya. Willy Paul na Bahati.
Of course Bahati.
Basi.
Bahati ni msanii huyo.
Basi sasa ungekuwa unaongea na watu wako na negative energy kwa girl child.
Lakini mbona wewe unatetea KRG? Kwani KRG wewe ni kumekuuliza KRG wimbo yenye alitoa ikahit ni gani?
KRG ni boss wangu.
Kasi mbwembwe anakujaga kupiga hapa kwa mtandao.
Mimi sitaki kujibu maswali yenye ni ya kishenzi tu.
Sasa kama unajua, sikia, kama unajua ni ya kishenzi, toka kwa interview yangu.
Unaongea tu unaongea kama mtu amelipwa. Ngoja ni sawa.
Toka interview yangu.
Unaongea kama mtu amelipwa. Lakini ni ili hata angeongea juu ya mtu kama Willy Paul.
Mpe time, eh?
Willy Paul anasaidia nini?
Mbona unataka niongelele?
Amejaza jaza watoto huku nje na bado anaendelea kutafuta wengine kwa kina Jovial. Eti anamwambia atakula kaa ugali ya kienyeji. Unacheki? Usiniwekee mic, mimi sauti yangu ni mzito na sitaki waniweke kwa hizi vitu zao. But ongea juu ya hata Willy.
Mi hutanifunza. Sikia, huwezi kuja hapa kunifunza kitu nafaa kuongea.
Na nikuulize Trudy, eh?
Tuendelee.
Maybe people will be out there, eh?
Muulize maswali si ya KRG bro.
Watasema una clout chase na jina ya KRG. Maybe.
Mbona ni clout chase na yeye?
Of course mi najua mi ni content creator, but hakuna venye nitakuja kuclout chase na KRG. Mi nimekuja kuongelelea ma girl child. By the way, wanaumia huku nje. Wewe unajua mambo yenye KRG anaongea kuhusu ati oh, mademu hawajui kuimba, mademu sijui nini, waachie wanaume industry. Yeye alisikia wapi? Yeye alisikia wapi?
So Trudy, at a personal level, KRG amekukosea wapi?
Iliandikwa wapi? KRG hajanikosea. Mi nataka tu kumwambia hii information imfikie. Aachane na ma girl child, eh. Hata yeye kwanza kile kuna kitu alisema ati oh, sijui mademu hawajui kuimba, sijui mademu wafanye nini. Hiyo ndio kitu moja yenye anafaa kujua. Mademu wanajua kuimba sana. That's why nataja Jovial, nataja Nadia. Nikicompare muziki ya Nadia na KRG, hata hakuna.
Unasahau Diana B pia ni mwimbaji.
Of course Diana B. Yes, hata Diana B by the way ameingia industry ya kuimba juzi, lakini hata KRG haiwezi mfikia.
Na ulikuwa umesema kwamba KRG atoke kwa inbox yako, pengine tunataka kujua amefanya nini kwa inbox yako.
By the way, by the way, KRG toka inbox yangu. Unajua nimeshinda kumwambia lakini hataki kusikia. So right now I want to address this. Usini text tena. Ikuwe the last time you texting me. Because unajua unaweza jiona uko na pesa, maybe I don't have anything, but toka inbox yangu. Toka inbox yangu kabisa kabisa kabisa, KRG, I'm addressing you today. Yeah.
So maybe hebu kuanzia hapo mambo na inbox, eh. Maybe aliingia inbox yako kusema nini? Juu unasema tu inbox yangu toka.
Kusema nini exactly?
Si KRG alikuja kuniambia ananipenda. Aliniambia ananipenda na angependa labda tuishi pamoja. Ya vitu kama hizo, but unajua sasa mimi ni ule mdemu najielewa. Hakuna venye utakuja tu inbox yangu uanze kuniambia oh sijui nini nini, and then ile mpaka ananithreaten, ananiambia usiponikubali sijui nini. Unaona? Yeah, that's why I'm here. Na pia nikaona pale anasema mademu hawajui kuimba. Hiyo kitu ilini hit by the way. That's why I'm here. Nataka kutetea mademu. Hata kama atasema mimi nimekuwa chawa sijui wa Nadia, chawa wa Jovial, na watetea because I know those guys, they wanaimba. Wanaimba sana. Yeah.
Swali hapo nyuma.
Swali.
Hebu nikuulize Trudy, eh? Maybe kuna mtu okay, una expect nini kutoka kwa KRG maybe according to on your side?
Mi sisemi eti na expect anything kutoka kwake, niache tu kudharau ma girl child, na mimi as venye nimesema atoke inbox yangu hivyo tu.
Lakini tukiangalia huku warembo wanaumia pia, wako dry spell, wengine wanatafuta wanaume, like we mtu wa pesa anakuja hivyo alafu unakataa kurisiku.
Sasa mi I'm not after money. Yeah, I'm not after money.
Yeah.
Yeah, na kuna vitu mingi sana guys nakuja kuelezea vitu mob sana zenye sijaongea hapa. Yeah, nakuja kuzisema.
What if alikuwa serious?
Serious na mimi? Of course he was serious. He was serious, that's why I'm addressing it. Yeah, he was.
Na what if alikuwa na joke?
I don't know if he was joking because hakuna venye mtu atanifuatilia ati hivyo sana sana kama alikuwa na joke. And hata kama alikuwa na joke anafaa kuacha. Yeah.
But tumeona wasanii wengine wakiimba madem, eh? Watu kama Diana B wakiimba pale na unasema unatetea girl child na pia ukiona Diana B anaimba pale. Sasa sijui kwa upande wako yes si girl child kwa sababu hujamtetea pia.
No, pia kwa among those people, magirl child wote wanaimba mimi nawatetea because wanadharauliwa sana, wanaona ni kama hawezi fanya anything. Unaona? Na sijawahi ona mtu akisema oh, like hao wanaume wanakuaga wanadharau sana, wanaona music yao iko juu kuliko kama tu huyu KRG ndo naongelelea. Unaona?
Na umesema Willy Paul si mwimbaji.
Sasa Willy Paul na yeye pia atajicompare na Bahati. Willy Paul sasa aende tu akizunguka huko na wazungu na wazungu anajicompare na Harmonize. Aye, huyo pia yeye akae chini atulie, afanye music. Hata yeye sijui kama kuna music anafanya.
Kuna Ringtone pia.
Sasa huyo hata ndo amepotea. Huyo achana naye, hata siwezi muongelelea.
Alisema ametoka gospel ameingia secular.
Si huyo ashapotea sasa nyinyi mnaona kama huyu mtu ako sawa. Mimi naona igeza akili yake kuna venye iko na shida. Anafaa kwenda check up. Yeah.
So your message to your fans wenye watawatch video unaweza waambia nini?
Okay, my fans, I know kuna watu mtakuja pale na comment, oh sijui nini nini. Mimi niko hapa kuambia ukweli because ni vitu zimekuwa ziki happen and I know hakuna mtu kama hapa speak ukweli. Mi nimekam nimekuja kuongelelea hii story because najua mtasema sijui Trudy ana chase clout. Me, I'm not here to chase clout by the ningekuwa ku chase clout ninge chase kitambo sana, lakini I'm not chasing clout na naongea kitu yenye iko. Yeah.
Swali tu ya mwisho ningependa kuuliza, mambo ya girl child. Ulisema ati ma girl child wanadharauliwa sana. Maybe nini huyu girl child mgani alidharauliwa sana ukaamua kukuja out kuongelea hii story?
Jovial na Nadia. Yeah.
Okay.
Yeah.